Watoto wake, wajukuu zake na hata vilembwe kama nao. Makamu wa rais ndugu yenu Mpango na watoto wake, wajukuu wake na vilembwe kama nao. Waziri mkuu na mawaziri wote, wabunge wote, mtu yeyote nchi anayejiona na nafasi kidogo, wakurugenzi, makamanda wa polisi, watu wa usalama, wabunge, viongozi wa vyama, wafanyabiashara wenye nafasi zao, hawa wote wanasomesha watoto wao kwenye shule zinaitwa academy, English medium. Uongo? Kwenye zile shule sifa ya kwanza ni kufundishwa Kiingereza. Yaani huyu waziri wa elimu na mkurugenzi wa wilaya na afisa elimu wa wilaya, afisa elimu wa mkoa, wanaosimamia shule zetu za makapuku hizi, wanatuambia someni Kiswahili, ni lugha ya taifa, tunaenzi Kiswahili, tunamwenzi mwalimu nyoko. Alafu watoto wao wanachukuliwa wanapelekwa academy English medium. Uongo? Unajua nyinyi mnacheka mahali pa kulia. Matokeo yake taifa hili tumejenga ubaguzi wa elimu. Hawa wanakwenda kwenye shule nzuri, wanajifunza Kiingereza, wakitoka huko ndo wanaingia Vodacom, ndo utakuta wako Tigo, wako Barclays Bank, wako Stanbic Bank, wako sijui wapi kwenye migodi, kwa sababu kule ni Kiingereza mzee. Jana nilikuwa Kibondo, nimetoa mfano naurudia tena. Kibondo nilikuwa hoteli fulani hivi, nilala pale. Nikiwa pale hotelini tumemaliza mkutano, nikaenda hotelini, tumeoga, tunapata chakula kidogo cha jioni. Nikakuta wadada wazuri wazuri wawili pale watatu wanatuhudumia vizuri tu, wema sana. Tumekaa tunazungumza Kiswahili vizuri, wako na raha zote. Kidogo akaja yule mzungu wangu yule. Mzungu akaja. Akakaa hello hello. Nikaona wale dada wakapigana jicho na mwenzake, wakaangaliana, wakasmile, wakasepa. Mzungu anauliza where is the service? Where is the service? Mr. MBOWE, where is the service? Wadada wetu wameishi wapi? Dada njoni, mgeni wenu anahitaji huduma. Kila mmoja anamwambia mwenzake nenda wewe. Njoni, mnatia aibu hapa, njoni. Ah, wapi? Mpaka nilivyohakikisha njoni mimi nitatafsiri. Ndo akaja mmoja kwa aibu sana. Anambia hello. Akacheka. Haya mambo mnayoona ni ya utani. Yanatunyima confidence. Yanafanya tunadharauliwa hata na Burundi. Tunadharauliwa na nchi zote zilizotuzunguka. Ninyi mko mpakani hapa. Niambieni, ni watoto wangapi wanatoka Burundi kuja kusoma Tanzania? Semeni, ile nchi ina vita, Kongo ina vita. Ni watoto wangapi wanatoka Kongo, Burundi, Rwanda kuja kusoma Tanzania ambako kuna amani? Wapo? Tunadharaulika na majirani zetu wote kwa sababu tumecheza na elimu yetu. Nenda Kenya. Kenya shule zikifunguliwa, Uganda shule zikifunguliwa, magari na ndege zinazopeleka watoto wa Kitanzania kusoma Kenya mpaka chekechea, kwa sababu wenzetu wamejua elimu. Tunakosa kuendeleza vijana wetu, ninyi hapa mamilioni, eti tunawafundisha Kiswahili, Kiswahili lugha ya taifa. Lugha ya taifa ukiruka mpaka tu haina maana. Tunataka tuwape vijana wetu elimu itakayofanya waweze kushindana kwenye soko la ajira la kimataifa. Kenya, Wakenya walioko nchi za nje leo ni zaidi ya 1,300,000. Ukienda mbuga za wanyama huku Serengeti, Seronera, Tarangire, Kilimanjaro, Zanzibar, mahoteli yote makubwa ya kitalii yanaongozwa na mameneja kutoka Kenya.
Zaidi ya nusu ya mabenki yetu Tanzania yanaongozwa na vijana kutoka Kenya, Ghana na Botswana. Ukienda kwenye migodi ya dhahabu, ya almasi, ya rubi, ya tanzanite, watu wote wenye kazi za maana ni wa vijana kutoka nchi za nje. Sio kwamba Watanzania hatuna elimu wala hatuna akili, ila serikali yetu haikututayarisha kushindana kwenye soko la ajira la kimataifa lenye malipo. Tunakazana kukimbizana na wamachinga.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.